Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, je, ni sawa viongozi ambao si Waislamu kuvaa kanzu wakati wa Ramadhani ama wakati wa Eid? Naam, kuna jamaa ambaye anaitwa Truth Watchdog ambaye ameongea sana kuhusiana na swala hili hivi karibuni wakati wa Ramadhani na wakati wa Eid. Basi kuna viongozi ambao si Waislamu ikiwemo Rais President Ruto, ikiwemo Inspector Generali wa polisi ambaye ni Kanja, ikiwemo Mudavadi, ikiwemo Babu Owino ambao walionekana hivi karibuni wakivaa makanzu na kuzunguka hapa na pale. Na jamaa huyo basi amesema ya kuwa wanabeba watu ujinga na hii basi haifai kuwa. Naam, kuna hizo video kadhaa hapo za viongozi hawa kama wamevaa kanzu katika mikutano tofauti tofauti na hapa na pale wakati wa Ramadhani. Na je, swali letu, je, ni sawa viongozi hawa kuvaa kanzu ama ni makosa? Make sure kabla hujamaliza kutizama video hii basi una subscribe ndio uwe wa kwanza kutizama video zetu zingine.
We ndugu zangu Waislamu, mwache kutubeba wajinga sisi, mwache kabisa. Ama politician wanawabebanga ndogo sana, Wanawabebanga ndogo sana. Sasa hivi wanajivalisha makanzu, wanavaa zile kofia zenyu, wanatembea mpaka na ile kitu ya kuomba. Na mnajua watu ni makafiri, ni kujifanya tu. Watu ni wauaji, eh? Ni kujifanya tu. Afadhali hata mimi hapa naitwa Ali, juu nakuja food, unajua tu hii ni njaa imenileta. Lakini watu wanajifanya, wanawaletea mapesa za damu, ati wao wana support Islam. Islam is the way of life. Islam is not a one day activity ati kuna Idi sasa wote wamekuwa Waislamu. Unaona hata Mudavadi mwenyewe akanyagangi hata mosque. Mudavadi anavaaje kanzu? Mudavadi anavaaje kanzu? Wetangula anavaa kanzu. Ruto anavaa kanzu. Washakuwa Waislamu. We bana, ndugu zetu, msikubali makafiri wakuja kuharibu. Wakae.
Ni siku muhimu sana ya Eid Mubarak, Eid ul-Fitr, na tumebahatika kutembelewa na Inspector General wa polisi Bwana Kanja pamoja na viongozi wengine wake akiwemo kamanda wa Nairobi Bwana Seda, OCPD wetu wa Pangani Starehe, na msemaji wa idara ya polisi pia yuko hapa. Kwa hivyo naona kwamba serikali yetu iko pamoja nasi leo hapa tukiwa katika sherehe hizi za Eid ul-Fitr. Namshukuru kwa sababu yeye ni amekuja, askari huwa anakuja hapa, Inspector General huwa anakuja kikazi hapa, lakini leo amekuja kututembelea binafsi. Ameshiriki katika sala na maombelezi tuliyofanya katika msikiti na amekaa na sisi akala chakula cha kufungua kinywa cha kwanza ambacho tumefanya tangu mwezi wa Ramadhani umalizike, na tunafurahi sana sana kwamba amekuja. Jambo la kwanza ambalo ningesema ni kwamba Kamukunji ni sehemu muhimu sana hapa Nairobi. Ina masoko ya kibiashara kubwa kubwa. Ina soko hili kubwa la Eastleigh, ina soko la Gikomba, ina soko la Bama, ina jua kali. Na hapa mbali na wakazi wa kila siku, zaidi ya watu 250,000 hivi huwa wanakuja kila siku kufanya biashara au kazi katika eneo hili. Kwa hivyo Kamukunji ni eneo muhimu kiuchumi katika Nairobi hii yetu na katika nchi yetu na hata katika Afrika Mashariki. Kwa hivyo tuna usalama wa kutosha na ametuhakikishia kwamba watatushikilia zaidi, na namshukuru kwamba ametuambia kwamba hali ya usalama katika eneo hili iko sawa sawa, iko sambamba, hatuna shida kubwa. Lakini ningetaka kumpatia nafasi yeye mwenyewe azungumze na atuelezee sababu za kuja huku na hali ya mambo kwa ujumla. Karibu Bwana Inspector General.
Mimi nasema kama Musalia, mimi Nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko hey. Kwa hivyo